Tukusanye virago tuelekee Pwani ambapo kampuni ya NMG imebisha hodi tena katika kaunti ya Kwale kupitia mpango wa masomo kupitia magazeti maarufu NiE. Na hii leo msimamizi mkuu wa mauzo Kenneth Oyola na usambazaji George Kihuria. Kwa kitengo cha Kiswahili cha NTV tuko naye mkuu wa kitengo Lofty Matambo na mwonekano mwema tu ambao ni Bwana Nuhu Bakari na maafisa wengine walitembelea kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium ili kutia saini mkataba mpya wa kufadhili shule katika usambazaji wa magazeti. Base Titanium imefadhili shule 15 kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kima cha shilingi milioni 1.2. Hebu sasa mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi Kwale tupate kiduchu, yani kipi kinachoendelea hapa. Na mwana pachangu, jamani, pacha nimetarajia kuona na kanzu, naona kwamba mpeleka suti Kwale, lakini tujuze mengi tu, kunani Waswahili wamefika nyumbani.
Raha iliyoje pacha wangu kusikia kutoka kwako kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Ni kweli sina kanzu wala kofia, lakini kwa sababu ya urasimu wa shughuli ya leo imebidi nivae makoti nije nayo hadi Pwani, maana leo nimevaa kofia mbili. Kofia ya kwanza nimekuja kufanya sakasaka na kutafuta talanta, maana kuna shule kadhaa wa kadhaa ambazo tutazitembelea baada ya shughuli hii, lakini pia kofia nyingine ni ya kutia saini pamoja na wakuu uliowataja wasimamizi wa vitengo mbalimbali katika shirika la NMG. Na hapa ni katika kampuni ya Base Titanium ambayo ni kampuni ambayo imefanya shughuli zake katika ukanda huu wa Pwani, hasa hapa Kwale. Ni mwaka wa 13 sasa, na ushirikiano aula ambao upo kati yao na NMG ni wa kupigiwa mfano. Ni ushirikiano wa zaidi ya miaka 4 katika mpango huu wa NiE, ambapo magazeti yanasambazwa katika shule mbalimbali, na NMG imekuja kuwa mcheza kati kati ya kampuni hizi na shule mbalimbali na hata jamii. Na hii leo basi tutashuhudia ushirikiano unaotiwa saini babu kubwa ambao utakuwa unafikia kama ulivyotaja shule 15. Kumbuka awali Base Titanium ilikuwa na mpango huu wa shule zaidi ya 20 kama 22 hivi, lakini baadaye tena wamerudi na huu mpango kuendelea zaidi. Na mbele yangu hapo kama ulivyotaja tuko na mkuu wa usambazaji NMG ambaye ni Kenneth Oyola, yuko tayari pamoja na mwenzake wa Base Titanium ambaye ni Melba Kapesa, msimamizi wa uhusiano mwema na masuala ya nje, na tutakuwa tunashuhudia hapo wakitia saini tena baadaye wazungumze mawili matatu kuhusiana na ushirikiano huu. Picha hizo moja kwa moja unazoziona ni wakitia saini mikataba hii miwili, tena baadaye watakuwa ni wenye kubadilishana ili tuweze kuona kunani kutoka NMG, kunani kutoka Base Titanium katika mpango huu wa magazeti. Kumbuka kwamba gazeti la The Daily Nation pamoja na Taifa Leo ni magazeti ambayo yanaongoza kote nchini katika mpango huu wa masomo kupitia magazeti kwa wanafunzi. Na katika magazeti haya kuna majarida mbalimbali na matoleo mbalimbali yakiwemo uandishi wa insha, uandishi wa composition pamoja na mitihani ambayo huwa inatoa picha, mwanga na mwigo wa kinachotarajiwa katika mitihani ya kitaifa. Tena baadaye majibu hutolewa ili walimu na wanafunzi waweze kufanya marudio na kujinoa, kujipiga jaramba na kujipiga msasa kabla ya mitihani yenyewe ya kitaifa. Na ndio maana hii leo tuko hapa. Nimekujuza kwamba tutakuwa tunatembelea shule kadhaa wa kadhaa leo pamoja na kesho ili kuona ni namna gani kwa mfano ushirikiano huu ambao ni wa kima cha shilingi milioni 1.2 utafikia hadi wapi katika ushirikiano huu. Kwa hivyo washatia saini na tutakuwa ni wenye kusikiza wanayapi ya kuzungumza kuhusiana na hili la kutiwa saini na ushirikiano. Tuanze kwanza kusikiza kutoka kwa Melba Kapesa ambaye ni msimamizi wa uhusiano mwema kutoka kampuni ya Base Titanium. Kwako Melba.
Asante sana. As Base Titanium, we are very excited to continue with this long-standing partnership with NMG. Education is one of our chief community programs. Currently, we have over 3,000 students on scholarships, and being able to contribute through the dissemination of newspapers to 15 schools this year, primary schools this year, is truly an achievement, and we are very excited to contribute to the future of these children in Kwale County.
Na sasa tumsikilize Kenneth Oyola ambaye ni mkuu msimamizi wa mauzo NMG.
Asanteni sana. Ningependa kushukuru kampuni ya Base Titanium kwa kuweka sahihi kwa mkataba wa kusupport hamasisho ya NiE. Tumeshukuru kwa hiyo shule 15 ambao wamefanya sponsorship.
Na hii jambo tunafanya sababu tumeona utafiti ambao unatuonyesha kwamba matokeo ya mtihani ya hizi shule zimeweza kuwa ya kufaa kushinda wakati ambao hawakuwa wamefanya hivi. Tunashukuru Base Titanium na ushirikiano ambao tumekuwa nao pamoja na kampuni ya Nation Media Group. Asanteni sana.
Naam, bila shaka ni maneno ya kutia moyo hayo kwa shule ambazo ziko katika mpango huu, na nitakuwa ni mwenye kuvunja itifaki kuingia katikati ya wakuu hawa wawili katika kiwango changu ili kuweza kuzungumza pia, maanake kuna wengine ambao wameshirikiana na moja kwa moja. Labda jina lako na haraka upesi, mnatarajia nini zaidi kutoka kwa kampuni ya NMG na huu ushirikiano wenu na Base Titanium? Nitakushikia microphone.
Naam, kwa majina mimi naitwa Mwanaidi Ali, ni Community Life Skills Superintendent wa Base Titanium, na tunatarajia mambo mengi mazuri kutoka ushirikiano huu baina ya Base Titanium na NMG, kwani tumeweza kuona matokeo kila mwaka yakiweza kuimarika, na ni kama ni ndoto ya Base Titanium kuweza kuinua viwango vya elimu kwa wanafunzi hapa katika kaunti ya Kwale.
Jina?
Mwanaidi Ali.
Asante sana. Tumpate nguli Nuhu pia ambaye sura yake hapa pia inatumika katika kuunganisha kampuni na shule katika eneo hili. Naam, lengo?
Lengo kwa kweli ni kuleta ubia na ushirikiano baina ya mashirika haya mawili, Base Titanium na Nation, ili kukuza au kupanua viwango vya elimu katika eneo hili. Manake lugha imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi wote Kenya. Kwa hivyo sisi tumeona tuwafikishie taarifa hizi, iwe ni kito cha thamani kwao kwa maisha ya leo na maisha yao ya baadaye. Naam.
Asante sana. George Kihura ni msimamizi wa usambazaji wa magazeti, tusikize pia kauli yake.
Ya kweli ni vizuri sana, tumehusisha Base Titanium kwa hii mpango. Tunatarajia kwamba kampuni zinginezo hapa Pwani zitatumia rasilimali zao kueneza mpango huu katika eneo lote la Pwani, iwe ni Taveta, Lamu, Kilifi na pia hapa Kwale. Na ni matumaini yetu ya kwamba huu mpango utakuwa manufaa kwa wanafunzi wote hapa Pwani ili waweze kuinua kiwango chao cha lugha.
Safi kabisa, huyo ni George Kihura akimalizia pale, wanasema kinga na kinga ndipo moto huwaka, na mgeni njoo jameni, mwenyeji apone. NMG imebisha hodi Kwale na tutakuwa hapa kama shule za Kwale zilivyopata tunu. Tunategemea kama alivyosema George kuingia kaunti zote tano zilizosalia katika ukanda wa Pwani ili kuweza kunufaisha wanafunzi kupitia mpango huu. Naitwa Lofty Matamo, naregesha kwako pacha wangu studio.
Asante sana Pachangu akiwa huko Kwale. Ukizidi tu kujivinjari mtazamaji, ni kwamba tukumbuke siku zote kwamba elimu haina kuta wala dari, kwani huyu ndio mwanga ambao unazidi kuongoza kila shani. Kongole kwa NiE.